Mnasemaje kufufuka kwake Bwana Yesu?
What is saying about the resurrection of the Lord Jesus?
Sasa
Now then,
alifufuka pamoja nasi,
he resurrected together with us because we had died.
maana tulikuwa tumekufa. Yeye akashinda kifo, akaenda mpaka kuzimu huko, akitoka yuko hai, na waliokufa nao wamepata uhai wao.
But he overcame the death. He went right to hell. When he got out, he was quite alive. And those who are dead also got the livelihoods.
Ni kuendelea kumshukuru Mungu, ni kuendelea kumshukuru Mungu.
Then we continue thanking God. We should just continue thanking God.
Huyo mwana aliteseka sana, akasumbuka, vishwa taji ya miba, mijaleti migongoni, mikononi, miguuni misumari,
That son was persecuted very, very seriously. He suffered. He was given a crown of thorns. And there were so many whips on our back and nails on the hands and the feet.
lakini akatulia.
But he stayed very calm.
Kulifanyika kazi kubwa sana.
Some great work was done there.
Sasa kuokoka, ndugu zangu, ni kugharamika.
Now salvation, my dear brethren, means bearing the cost. You bear the cost.
Ugharamike. Wewe unaonaje Mungu aligharamika akamtoa mwana wa pekee ili ulimwengu upate kuokolewa?
How do you find it? God bore the cost. He gave out his only begotten Son for the whole world to be able to be saved.
Chukueni, ombeni Mungu atupe roho ya kugharamika.
You just pray to God to give us the spirit of bearing the cost.
Kugharamika ni kufanya kitu ambacho hungefanya,
Bearing such cost means doing something that would never do, but you just do it.
lakini unafanya. Kugharamika ndio huko.
That's how it is to bear the cost.
Yesu alikuja duniani, alitumwa na Baba, akagharamika kupigwa, kudharauliwa, kuteswa, ili ulimwengu upate kuokolewa.
Jesus came to earth, he was sent by the Father, and he bore the cost to be beaten, to be despised, was also persecuted, for the world to be able to be saved.
Mungu anatafuta hata saa hii,
God is seeking even at this time.
anatafuta Mungu hata saa hii.
God is seeking even at this time.
Anayetaka apewe amani,
To whoever wants will be given peace.
anayetaka apewe furaha yake.
Whoever wants will be given his joy.
Ndio unaona tumeletwa, tuko hapa,
That's why we find us having been brought, we're here.
tunakimbilia, tunatafuta roho ya utoto.
We're going towards getting the spirit of a son.
Neno kubwa sana hilo, watu wanatafuta lakini hawajakuwa watoto.
That's the very greatest thing. People are seeking, but they have not become children.
Mzee mmoja akamfuata Bwana Yesu
One old man followed the Lord Jesus.
akasema, inaonekana wewe ni mtu wa Mungu.
He said, it looks like you're a man of God.
Haya, nifanyeje nipate kuingia?
Okay. What do I do to be able to enter? He was informed and found it very, very tough.
Akaelezwa, akaona ni vigumu kuwa mwana, ni vigumu sana.
Being a son is a very hard thing indeed.
Tugaramike ndugu zangu, garamika nyumbani mwako, useme kama watu wataniita mimi sina maana,
Let's bear the cost, my dear brethren. Bear the cost in your house. And you say, if people will call me useless,
na waniite kwamba sina maana, nipendeze Mungu na wanadamu.
let them say that I'm useless, so that I may please God and the human beings as well.
Maana unaweza kuwa wewe unataka kupendeza Mungu peke yake.
Because you may be, you want to please God alone.
Pendeza Mungu na wanadamu.
You please God and human beings.
Ndivyo Bwana Yesu alivyofanya.
That's what the Lord Jesus did.
Wandugu wako hapa, wahubiri wako hapa, kila aina tuko hapa, kila mmoja asijipendeze, kila mtu apendeze mwenzake.
Brethren are here. Preachers are here. We are here with every type of us. Let none of us please himself. Everybody please to please his colleague.
Yesu alipendeza Baba na wanadamu.
Jesus pleased the Father and the human beings.
Naamini Mungu atatupa nguvu hizo,
And I believe God will give us that strength.
atatupa uwezo huo ili tupendeze Mungu na wanadamu.
He'll give us that power so that we may please God and the human beings.
Pendeze Mungu na wanadamu.
We please God and human beings as well.
Kila mtu ametafuta kuokoka duniani,
Each one of us is seeking salvation on this earth.
lakini kuokoka ni siri kubwa sana.
But salvation is a very great secret.
Hata huwezi kusema ndio ule wokovu.
You cannot say that that's the salvation.
Hata saa hii mtu akiwa mwana, yeye huvishwa, yeye hulishwa mwana.
Even at this time, when one becomes a son, he's dressed, he's fed, a son.
Mtoto ndiye anafungwa nepukini.
The child will have to wear the napkins.
Haya, mimi saa hii niseme nifungeni nepukini, hata kama ziko bure hapo hutanunua, utasema
And if I say at this time that let me wear a napkin, even if they're there freely, you won't buy them, but you say no.
shauri yako.
That's up to you.
Wewe tena ufungwe nepukini saa hii?
But do you want to wear a napkin at this time?
Haya, nataka kuokoka mfanyeje?
Okay, I want to be saved. What do I do?
Lakini sasa tunafungwa ni lile neno, sitaenda huku, naenda hapa, sitafanya hivi, nafanya vile.
But now, we are bound by that word. I won't go there, I'm going there. I won't do this, I'll do this thing instead.
Unapendeza Mungu tayari hapo na wanadamu.
That way you please God and human beings as well.
Chukua wokovu ulio na hukumu,
Take that salvation with condemnation in it.
maana ukikosa hukumu tu
Because if you don't have the condemnation,
Watu wanafanya mabaya,
People commit very evil things.
lakini tutafute, tuchukue wokovu ambao ni wa kugharamika, ili kusudi tupendeze Mungu na wanadamu.
But let's seek and we take such salvation that is to bear the cost for the purpose of pleasing God and human beings.
Ndio unaona tumeletwa hapa siku ya leo.
That's why we find us having been brought here this day.
Tangu juzi tuko hapa, leo ni siku ya tatu nafikiri tuko hapa, na ni kwa ajili ya neno la Mungu.
We have been here since then. This is the third day, I think. We're here. And it's because of the word of God.
Tukitaka Mungu afanye kazi, wokovu unaharibika.
If you want God to do any work, salvation is spoiled
Maana hufika mahala mwanadamu akaacha kuokoka, akashika maneno sasa,
because the human being gets to a place of doing away with salvation. He goes by the certain words now.
mwisho anaanguka.
Finally, he falls down.
Lakini hebu chukua wokovu wa kugharamika,
But you take this salvation of bearing the cost.
useme mimi nitagharamika hapa ili nipate huo wokovu.
You say, I'll bear the cost here so that I may get this salvation.
Amen. Hebu some kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo.
Amen. Read the book of Genesis, please. The book of Genesis.
Wokovu unakuwa mgumu kwa sababu kuna kitu kimekosekana,
Salvation becomes tough because there's something missing.
na hicho kitu kikiondoka, wanadamu sisi tutakuwa na furaha ya kudumu ya kuendelea.
And once that thing departs, as human beings, we shall have very permanent and continuous joy.
Bila hiyo, kuna watu niliona miaka iliyopita, sijawa mhubiri, lakini naona wale na mbwani wahubiri wale, halafu nakujapata mbwa alianguka.
Without that, there are so many people I saw in the past years. I had not become a preacher yet, but I saw people and I was told those were preachers. And then we were told one day that he fell off.
Ni nini wa jameni, alikuwa yuko mbele za Mungu.
What is it, my dear? And he was just before God.
Hakuna mtu anayekubali kuanguka, hakuna.
There's nobody who wants to fall down. There's none.
Huo hiyo ni ajali, na ukae utafute nitapita na wapi.
That's an accident. I should sit down and seek as to how and where do we pass through.
Mwanzo 20.
Book of Genesis chapter 20.
Jiweke tayari tu, pengine sitakuwa na mwendo mrefu, ni vile Mungu mwenye ambavyo amepanga.
Prepare yourself. Maybe I won't have a very long journey. It's in the manner that God himself has planned.
Weka tayari hapo mapema mapema hapo, na naamini Mungu atatuokoa sote tulio hapa.
Put that place ready in good time. And I believe God will save us, all of us who are here.
Wokovu unaharibika, sababu yake ni hii.
Salvation is spoiled. This is the cause for it.
Soma Mwanzo 20 mstari wa 10.
Read the book of Genesis chapter 20, verse 10.
Mstari wa 10.
Verse 10.
Mahala ambapo wokovu unaharibika,
The place where the salvation is spoiled.
tunaachwa na Mungu.
Then we are left by God.
Soma.
Read, please.
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Haleluya.
Hallelujah. Then Abimelech said to Abraham,
Mpigire makofi Mungu ya shukurani.
let's clap for God in thanksgiving.
Endelea ndugu.
Thank you. Then Abimelech said to Abraham, what did you have in view that you have done this thing? And Abraham said, because I thought surely the fear of God is not in this place, and they will kill me on account of my wife.
Anatembea na dada wa kwake, wakazungumza huko njiani.
He was walking along with his wife. They discussed somewhere on the way,
Kabla hatujaingia hii nchi, haya tupange mpango.
before getting into this land. Okay, let's make a plan.
Ukiulizwa utasemaje?
What will you say if you asked?
Utasema mimi ni ndugu yako.
You say, you're my sister.
Ni watu wa Mungu hao.
These are people of God.
Tena wanaenda sehemu ya watu wa Mungu hao.
And they were going to certain areas of people of God as well.
Lakini kuna hili neno ambalo linasumbua ulimwengu mpaka sasa.
But there's this thing that's disturbing the world up to this moment.
Sikutaka kwa mtu hata, na ndivyo ilivyo.
It's not anybody's will. No. And that's how it is.
Yale mabaki mabaki ndio husumbua wokovu.
All the remnants will always disturb the salvation.
Ibrahim akaona, haya, sema wewe ni ndugu yako,
Abraham found out, okay, say you're just my sister.
nitakaa salama mimi.
I'll be very safe here.
Alipoonekana huyo mwanamke akasema, ndio wale tunaowapenda wale.
When that woman was seen, they said, yes, these are the ones we love.
Akatuma tayari watu, karibisheni nyumba za wageni.
They sent people straight away. You bring her here into the guest houses.
Akaingia, akaulizwa, Abimeleki, unatoa makoti uende wapi?
She entered there. Then she was asked, by Abimelech was asked, what are you removing coats for?
Hujui ni mke wa mtu huyu?
Don't you know that is somebody's wife? What?
Kwa nini amefanya hivi Ibrahim?
Why has Abraham done this thing?
Kwa nini amefanya hivi jameni?
Why has he done this thing?
Analetea shida katika ufalme wangu.
He's bringing some such trouble in my kingdom.
Umeona nini wewe?
What have you seen then?
Akasema, nimeona hakuna hofu.
He said, I've seen that there's no fear here.
Mtu ambaye hana hofu ya Mungu hawezi kusimamia la Mungu moyoni mwake.
One without the fear of God, he cannot get that of God in his heart.
Mtu ambaye hana hofu, hofu ni hukumu.
One without the fear. Fear means judgment.
Moyo ulio na hukumu si rahisi kwenda dhambini.
The heart that can be condemned. It's not easy to go into sin, but
Lakini Maana ukiwa na hofu
Because once you have any fear in you,
hiyo ni kama breki.
that's like brakes.
Ukitaka kwenda huku unazuia, ukitaka kwenda huku unazuia.
If you want to go to the side, you are hindered. And if you want to go this side, you block it.
Lakini gari isiyo na breki hii huingia popote, hata mitaruni itaenda huko.
But any motor vehicle without any brakes, it will get into any place, even in trenches.
Sasa ikaonekana kwa mtu wa heshima yule
Then it was known to that very honorable man that was following wives of other people.
anafuata wake za wenyewe, ndio akaambiwa,
That's why he was told.
kumbe umeniambia haya kwa sababu umeona.
So he was told me this thing because you have seen. Oh yes, I've seen.
Nimeona yaliyo hapa nchi hii, ndio nikaona niseme hivi, msije mkaniua.
I've seen the things in this land. That's why I thought it best to say that so that you don't kill me.
Mtu yoyote asiye na hofu ya Mungu,
Any man without the fear of God, one without the fear of God, let's seek this fear of God.
asiye na hofu ya Mungu, tutafuteni hofu ya Mungu. Hata ukalala porini, hata ukaenda kulala wapi, tena utatoka salama hapo, kwa sababu una hofu ya Mungu.
Even if you sleep in the forest, wherever you may go to sleep, and you leave the place very safely indeed, because you have the fear of God.
Na aliye na hofu ya Mungu haingii mabayani, haingii mabayani, haingii mabayani.
And one with the fear of God doesn't get into evil things. He never gets into evil things. He never gets into evil things.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Watu wasio na hofu ya Mungu kusikia hii ni makosa, singeweza kufanya hivyo, hii ni dhambi, singeweza kufanya hivyo.
People without the fear of God, feeling that this is wrong. I would never have done that. This is a sin. I would never do that.
Anasema hivyo, anazungumza hivyo kwa sababu ya hofu ya Mungu iliyo ndani yake.
He's saying that. He's talking like that because of the fear of God in him.
Inaitwa hofu.
It's called fear.
Kama ningesema huyu ni dada wa kwangu, mke wangu, munganiua.
Had I said this is my wife, he would have killed me.
Kumbe mtu asiye na hofu anaweza kufanya kitu chochote.
So anyone without fear, he can't do anything.
Nani yule Kaini
Who is that? Cain with his brother.
na ndugu yake Habeli ana hofu ya Mungu,
Abel had the fear of God.
anauza, anatoa zaka katika mapato yake.
He would sell, would give out his tithe in his gains.
Yeye naye hivyo hivyo, naye ni mkulima, ana mahindi yake isiyoeleweka eleweka, anayaleta.
He did the same thing also. He was a farmer. He had his maize, which is not good, so he brought it again.
Alipoona
When he found out, yep, the sacrifice that Abel had given had been received and accepted, he said, I'm going to finish him up.
sadaka ya Habeli imepokelewa, akasema na nitammaliza yule. Haya, twende tukawinde.
Okay, let us go to hunt.
Wakaenda porini.
They went to the forest, one without any fear.
Mtu asiye na hofu anaweza kuua kitu chochote, anaweza kuua hata wokovu wake,
He can kill anything. He can even kill his own salvation.
ikiwa huyu ni ndugu yake.
If this one was his brother, then when they went to the bush, right there, he came back alone, this Cain.
Basi wakaenda porini huko huko, akarudi peke yake Kaini. Ndugu yako Habeli yuko wapi?
Where's your brother Abel?
Mimi si mlinzi wa ndugu yangu.
I'm not the keeper of my brother.
Anajua alilolifanya.
He knows what he did.
Mtu yoyote ambaye hana hofu ya Mungu hufanya mabaya, hufanya mabaya, huacha hata kuokoka.
Anyone without the fear of God can commit a very evil. He can commit any evil thing. He can even stop salvation.
Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu wakati woyote yuko imara
But one with the fear of God is a man who is very firm at any time, doing what is right.
kutenda haki, anaendelea kutenda haki.
He'll continue doing what is right.
Kuna neno ambalo hilo umelisikia, mtu asiye na hofu ya Mungu.
There's some word that you have heard. One without the fear of God.
Na ili upate hofu ya Mungu ni lazima upate moyo na roho ya toba.
And for you to get the fear of God, you must have the heart and soul of repentance, repentance, repentance.
Toba, toba. Haiwezi ukaenda dhambini, huwezi ukaenda dhambini, maana moyo wako una toba.
You can never go to sin. You can never go into sin because you have the heart with the repentance.
Ni moyo uliovunjika,
It's a heart that was broken.
unyenyekevu, hutaki kufanya uovu.
Humility. You don't want to commit anything that's evil.
Toba ni kitu muhimu sana,
Repentance is actually a very important thing indeed.
kitu muhimu sana.
Very important thing indeed.
Moyo ulio na toba, si rahisi mtu kwenda dhambini
The heart with the repentance, it's not easy for one to go into sin because he has the repentance.
kwa sababu ana toba. Lakini asiye na toba, yeye atashinda huko dhambini, talale huko.
But one without repentance, he'll stay in sin until he sleeps there.
Ndio tumeletwa ndugu zangu, tutafute kama Mungu anavyotuambia, tafuteni nanyi mtaona.
That's why we've been brought here, my dear brethren, that we may seek the way God is telling us, you seek and you'll find.
Mimi naenda dhambini kwa nini?
Why do I go into sin?
Naiba vitu vya watu kwa nini?
Why do I steal people's items?
Naharibu wokovu wangu kwa nini?
Why do I spoil my own salvation then?
Una hofu.
Because you don't have the fear.
Roho, moyo usio na hofu.
The spirit or the soul and heart without fear.
Lakini mchana wa leo tumuulize Mungu, tumwambie Mungu, nipe moyo wa toba,
But this afternoon, let us ask God, and we tell God, give me the heart and of repentance.
nipe moyo wa toba.
Give me the heart of repentance.
Unaweza kuwa hata umeshika njia unatembea, lakini unakumbuka lile na lile.
You may be having a way, walking along, but you remember this one and that other thing.
Uko njiani, lakini utaona unatokwa na machozi,
You are on the way, you'll find yourself shedding tears.
unasikia kulia mbele za Mungu.
You feel like crying before God.
Ha?
Yep.
Ni nani mimi hata nifanye hivi?
Who am I to do this?
Ni nani mimi hata nitende hili?
Who am I to act on this thing?
Ikiwezekana Mungu nikubali.
Accept me, God, if it is possible.
Unatembea lakini moyo wako una mazungumzo.
You are walking all right, but you have conversations in your heart.
Hutafanya dhambi, hufanyi dhambi kabisa.
You'll never commit any sin. You just won't commit any sin at all.
Kwa sababu mtu yoyote hakosi silaha ya kujikinga nayo.
Because any man must always have some weapon for his protection.
Hofu ya Mungu hii itamfanya mtu akae salama popote pale.
This fear of God will make one to dwell very safely anywhere he is.
Ukimwona ni mwongofu kwenda kwenda,
If you see him, he's a continuously saved person.
hata na wengine huuliza, hai, ungali mwongofu kumbe?
But some can even ask, are you still saved then?
Ah, basi Mungu akusaidie.
Then may God help you.
Hai, maana hana hakika kwamba mtu anaweza kuendelea na mwendo wa kuokoka.
Okay. Because it's not certain that one can go on with salvation.
Mimi nilipewa Biblia na mwalimu mmoja wa shule
I was given a Bible by a school teacher at Kaloleni.
hapa Kaloleni. Nilikuwa nafanya kazi kwa ndugu yake, alikuwa mbunge.
I was working for his brother who was an MP.
Sasa ananiangalia, anambia mimi naenda nyumbani, ana kesho Jumapili.
Then he looked at me. I was going home. Go tomorrow Sunday.
Oh, na yeye anaenda kanisani.
And he would go to church also.
Lakini akitoka huko sasa atakunywa.
But when he leaves the church, comes from the church, then he'll drink.
Haya.
Okay.
Siku moja akanipa Biblia.
He gave me a Bible one day.
Chukua hii Biblia hii.
You take this Bible.
Wewe nawe ukimaliza miezi mitatu utarudi nyuma.
So after the end of 3 months, you'll backslide.
Mimi nimesoma.
I've read it.
Sasa hapo yuko kwa pombe sasa.
Now that's where you should pray for.
Neno nilimwambia hivi, nikiwa nimejiokoa mwenyewe nitaendelea kufanya hivi.
This is what I told him. If I saved myself, then I'll continue doing that.
Lakini kama nimeokolewa nitaendelea na kuokoka.
But if I was saved, I'll continue with salvation.
Tukamwacha hivi.
I left him like that.
Halafu haya, akaja nikuta niko Kilifi hapa.
And then, okay, he found me at Kilifi, in the ferry.
Niko kwa feri. Haya, unaenda wapi?
Okay, where are we going to?
Naambia naenda Malindi.
I told him I'm going to Malindi.
Kuna nini?
What for?
Nikamwambia ni injili tu.
I told him just the gospel.
Oh, haya nakuombea.
I see. Okay, I'm praying for you.
Unaona?
You see?
Kuonyesha itaendelea kuokoka.
Showing that I'll continue being saved.
Haya, akaja nikuta hapa Mariakani, hapo stage, na ngoja gari ya kwenda Nairobi.
Okay. He found me at Mariakani, at the stage. I was waiting for a bus to Nairobi.
Tukasalimiana.
We greeted each other.
Ehe, Mungu ni mwongofu.
Okay, are you still saved?
Na hivi unaenda wapi? Naambia ni mhubiri hivi.
And where are you going to? I told him I'm a preacher now.
Ah, wewe nakuombea uendelee, Mungu akulinde.
Then I'm praying for you. Just continue. May God protect you.
Ile miaka iliyosema ilipita na mimi naenda na Yesu.
Those years he talked about passed by, and I was still going with Jesus.
Tutafute watu wa Mungu.
Let us seek people of God.
Mimi nikiwaona hapa
When I see you here,
najua hapa kuna watu wakubwa kweli.
I know there's some very great people here.
Nyinyi nyote mlio hapa kila mtu ni mtu.
All of you who are here, each one of us is a person.
Sasa basi, ili pepo asiwe na nafasi kubwa, tutamuomba Mungu mchana wa leo, Mungu atupe hofu yake.
Now then, for the devil to have no great chance, we shall pray to God this afternoon, God to give us his fear.
Neno hofu tu.
The word is fear.
Haya, kumbe kama huna hofu utaua.
So if you don't have any fear, you'll kill.
Kwani hamjasikia wala si mnasoma magazeti?
Haven't you heard? You keep on reading newspapers, don't you?
Mtu anajitia kamba mwenyewe.
One strangles himself.
Mtu anachinja mkewe.
One slaughters his own wife.
Ni moyo gani huu?
What type of heart is this?
Halafu tukae tukae.
And then we just sit down. We just sit down.
Tumulilieni Mungu, watu wa Mungu, na Mungu atatupa ule moyo wa nyama, si wa jiwe.
Let's cry to God as people of God. And God will give us that heart of flesh, not of stone.
Moyo wa jiwe ni moyo usio na hukumu.
The heart of stone is a heart without any judgment or condemnation.
Mtoto wa mtu umemuoa ni mke, alafu tena urudi umuue.
You marry somebody, she is your wife, and then you start killing her.
Ni moyo gani huu ndugu zangu?
Now, what type of heart is this, my dear brethren?
Tutafuteni moyo wa hofu ya Mungu.
Let's seek this heart with fear of God in it.
Turuhusu ile toba iingie moyoni.
Just allow the repentance to get into your heart.
Na toba ikiingia moyoni, basi hofu itakuwa hapo, kutakuwa kuna kujali pale.
And once the repentance gets in, that's all. The fear will be there. They'll be respecting there.
Lakini huna moyo wa toba, huna hofu, utafanya vitu na watu washangae.
But if you don't have the heart of repentance, you don't have any fear, you'll commit such things that will amaze so many people.
Sikutaka kwake, ana roho ya namna gani?
It's none of your will. What type of speed does he have?
Mwana aliokoa, aliye na mwana anaokoka tena anaokoa.
The Son saved. One with the Son will be saved and save so many other people.
Mwana akaja
The Son came.
akapigwa yeye,
He was beaten.
akateswa yeye, ili watu wapate kuokolewa, ili watu wapate kuokolewa.
It's him who was persecuted for people to be able to be saved. For people to be saved.
Ili tufanye hivyo, tudumu mbele za Mungu bila wasiwasi, ni tupate moyo wenye hofu ya Mungu.
For us to do that, let's stay before God without any worries. Then we should get the heart with the fear of God in it.
Utaona mtu kidogo amechafuka,
You'll see one being defiled for a little while, and he'll ask that person,
tena namuuliza huyo mtu, ungelikutaka kula sima?
do you still want to eat the maize meal?
Unauliza wewe kwa nini? Nakuuliza, ungelikutaka sima?
I'm asking you, do you still want to get to eat the food?
Haya, kama hutaki sima unifatefate.
If you don't want any food, then don't follow me.
Wa.
What's that? There's something serious there.
Nitaacha sima kweli hapo.
Then I'll leave the food here.
Ana sisi tunataka tule sima tuhubiri.
We want to eat the maize meal and preach.
Kuna roho watu wa Mungu.
There's a spirit, you people of God.
Utajiri si kwamba hauko.
Not that the riches is not there.
Wokovu si kwamba hauko.
It's not that salvation is not there.
Kupendana kuko.
Loving each other, yes, it's there.
Lakini ukiona mwingine anafanya ubaya, si kutaka kwake.
But if you see anyone committing anything evil, that's none of his will.
Hapa ndani hakuna hofu.
There's no fear in him.
Hakuna hofu.
There's no fear in him.
Sasa ili Mungu atuokoe, ni sisi tubadilike.
Now for God to save us, it's for us to change.
Mimi nina moyo wa namna gani?
What type of heart do I have?
Moyo wa mwana ni wa kuokoa.
The heart of the Son that does those of saving.
Mimi na moyo wa namna gani?
What type of heart do I have?
Mungu anaangalia hilo.
That's what God is looking at.
Hata mchana huu wa leo tukubali kwamba mimi sina moyo wa hofu.
Even this very afternoon, let's agree that we don't have any fear in our hearts.
Mungu niokoe, usiniache.
Or save me, God, don't forsake me.
Nikifa nitaenda wapi mimi?
Where shall I go once I die?
Na tuombe na tumuulize Mungu siku hii ya leo ambaye anatupa neno hili, popote unapokaa mtakaa salama
And we pray and we ask God this very day, which is giving us this word. So it'll be very safe wherever you stay.
nyote tu.
All of you, in fact.
Moyo wa hofu.
The heart of fear. Time, if anything nice is done, Judas kept on murmuring.
Kukifanyika mazuri, Yuda alikuwa ananungunika. Alikuwa ananungunika.
He was murmuring.
Sasa hii mafuta singeuzwa kapewa wale masikini.
Then this oil, it would better have been sold and given to the poor.
Ndugu mwenye upendo wa namna hiyo.
A brother with such type of love.
Lakini kumbe havitoki moyoni.
But as yet, it wasn't coming from his heart.
Kaendelea, kaendelea kidogo hivyo anaanza tena.
He went on and went on. After a little while, he would start again.
Hii ingeuzwa, hii ingefaa hii.
This would be sold and become very beneficial somewhere else.
Hata kwa mhubiri wake mwenyewe wamekaa, Yesu anapakwa mafuta.
They are seated together with his own preacher. Jesus was being anointed with oil.
Wa haya, unaona uharibifu huo?
But, okay, you see such destruction, same way, and yet he had a killing spirit in him.
Hivyo hivyo, kumbe ana roho ya uaji. Na roho ya uaji.
Had the killing spirit in him.
Mwisho alijikuta anapewa mapeni.
Finally, he found himself being given money.
Mbwa haya.
He was told, okay, here you are.
Ni ngapi ndugu?
How much is it, brother?
Nikipata vipande 30 hivi.
If I get 30 pieces of silver, then I'll show you.
Nitakuonyesha, nitawaonyesha. Yeye yuko hapa hapa.
He's just here.
Haya.
Okay.
Kidogo anaenda kusalimia.
After a little while, he went to greet him.
Anataka hata kukaa chini kabisa.
He just wanted to go down and bend down, showing that he's a brother with lots of love.
Kuonyesha ni ndugu mwenye upendo. Kumbe sivyo.
And yet that was wrong.
Amen.
Amen.
Kumbe sivyo.
And yet was wrong.
Hivyo anasema huyo huyo niliyemgusa ni yeye.
That means he was saying, this is the man I've touched, that's the man.
Akapewa yale mapeni.
Was given the money.
Haya.
Okay.
Akakaa kidogo.
He stayed a little bit.
Akasikia moyo umekataa.
He felt his heart having refused.
Hukumu imekuja sasa.
The judgment had come in now.
Hofu imekuja sasa.
The fear has come in now.
Akaanza kutetemeka.
He started trembling.
Nitakuweje?
How shall he be?
Anasikia hata hasihami tena zile pesa.
He was feeling that the money is no longer sweet now.
Akaenda mbio, anataka kusitia kikapu cha sadaka.
He went very fast, wanting to put the money in the basket of offerings.
Mwenye kupokea sadaka akarudisha nyuma.
That one was receiving the offerings, returned it because they knew him.
Maana wanamjua, dhamiri zinawashuhudia.
Then consciousness was testifying to him.
Wakarudisha nyuma.
They returned the basket away from him.
Akajaribu wapi?
He tried again, but no way.
Akasitupa hapo ndani ya kanisa hapo.
He threw the money inside the church.
Hukumu bado iko.
But the judgment was still there.
Ndio nawaambia watu wa Mungu, tukiwa na hofu ya Mungu, sisi sote tutakaa salama.
That's why I'm telling you, people of God, once you have the fear of God, all of us will dwell very safely.
Tutakaa salama.
We shall dwell very safely
Palipo na hofu ya Mungu, watu wa Mungu watakaa salama popote walipo, watakula na kunywa na kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu moyoni mwake ana hofu ya Mungu.
where there is the fear of God. The people of God will dwell very safely, wherever they may be. They'll eat and drink and doing the work of God, because in his heart he has the fear of God.
Mtu asiye na hofu ya Mungu, hata akafanywaje, atafanya dhambi tu.
One without the fear of God, whatever happens to him, he'll commit the sin all the same.
Lakini hofu ya Mungu ikiingia, sisi sote tumekuwa ndugu.
But once the fear of God gets in, all of us will become brethren.
Popote unapopita, popote unapokaa.
Wherever pass by, wherever you stay.
Amen.
Amen.
Je, mnataka moyo wa ndugu?
Do you want to be brethren now?
Neno ni hili ndugu zangu, hofu ya Mungu.
This is the thing, my dear brethren, the fear of God.
Unatembea na kama huna hofu ya Mungu,
You're walking along without the fear of God.
unakaa, utakuja fika siku utasema kumbe ni kweli, nilikuwa sina hofu ya Mungu.
There'll come a time then you'll say it is very true. I didn't have the fear of God.
Mungu niokoe, maana nilikuwa sina hofu ya Mungu.
Save me, God. Because I didn't have any fear of God.
Na ukiomba hivyo Mungu atakupenda tena, atakuokoa tena, ataondoa vile vya kuharibika,
And once you pray like that, God will love you and He'll save you. And He'll remove everything that can be destroyed.
ataondoa kabisa.
He'll remove it completely.
Mpokee moyo wenye hofu ya Mungu.
You should receive this heart with the fear of God in it.
Hili ombi tutaliombea kabisa.
This is the prayer we shall use and fully.
Watu wakipewa hofu ya Mungu,
When people have the fear of God,
na kuna watu huua
and there's some people who can kill because
kwa sababu ya mkewe au ya mumewe, mtu anauawa.
of his wife, or maybe because of his wife or husband. One is killed.
Hiyo roho iko.
That spirit is there.
Ndio unaona mwana wa Mungu aliteswa hata amefufuka sasa, lakini alipita kwa mateso mengi, kwa huzuni, huzuni nyingi.
That's why I find the Son of God. He was persecuted. Now he's resurrected. But he passed through so many persecutions and so many sorrows, in fact.
Na kama leo tutakubali kwamba Mungu, mimi nina upungufu, sina hofu, sina hofu ndani yangu, Mungu niumbie hofu yako.
And we shall agree today that God has so much deficiency in me. I don't have the fear. I don't have the fear in me. Create in me your fear, God.
Na tudai hii hofu sisi sote,
And we demand, all of us, we demand the fear.
si baraka tu.
Not only blessings.
Hii hofu tukiipata, kila kitu kilicho chema tutapewa na Mungu.
Once we get this fear of God, every good thing will be given to us by God.
Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu.
The fear of God. The fear of God. The fear of God.
Ikiwa tutapata hofu ya Mungu, hakuna shida.
If we shall get the fear of God, there's no problem.
Ikija Mungu anakupigania.
Once it comes, God will fight for you.
Kwanza utakuwa na roho ya kungojea.
In fact, we'll have a spirit of waiting.
Amwaminie Mungu hana haraka,
One who believes in God will never make haste.
anaenda polepole, anaenda polepole.
He'll move very slowly. He'll move very slowly.
Kama yule mtu aliyenihesabia nitarudi nyuma baada ya sijui miaka mitatu, sijui miezi mingapi,
Like that one who said I would backslide after 3 years, I don't know how many months.
kuonyesha si yeye.
Showing that was not him.
Aliponiona naendelea, akaniongozea kwamba Mungu akubariki na uendelee.
When he saw me continuing, he added something to me that God may bless me and go on.
Hata siku hii ya leo, hata saa hii, Mungu yuko tayari kutupa hii roho yenye hofu ya Mungu.
Even this day, even at this time, God is quite ready to give us the spirit with the fear of God in it.
Hata tukienda kuomba,
So when we go to pray,
unaweza kuona mtu amekaa chini,
you can see one seated right down,
anashikitika na huzuni,
very sad and very sorrowful,
machozi yanamtoka.
and tears are rolling down his cheeks.
Ni nini umekosa nini?
What's wrong? What's wrong then?
Hata kuongea anashindwa.
He is defeated to talk.
Watu wa Mungu, wokovu uko karibu.
People of God, salvation is very close to you.
Wokovu uko karibu.
Salvation is very near you.
Hata hapa ulipo wokovu uko hapo hapo.
The salvation is just there with you where you sit at the moment.
Roho ya hofu.
The spirit of fear.
Tutamuuliza Mungu mchana wa leo, mwambie Mungu, sina hofu yako.
We shall ask God this afternoon, just tell God, I don't have your fear.
Kumbe ninafanya mabaya, ni sina hofu yako.
So I'm committing evil things because I don't have the fear that you have.
Na mtu ambaye hana hofu
And anybody without the fear, he didn't get the heart of repentance.
hakupata moyo wa toba. Toba si ile ya kwamba naja kwako Bwana,
Repentance is not that one of saying, I'm coming to you, Lord.
naja kwako Baba.
I'm coming to you, Father.
Hiyo kuna toba ya namna hiyo.
There's that type of repentance, all right.
Kuna toba ile ya moyoni kule.
But there's this repentance in your heart.
Hata ukiona ile dhambi unaona kutokwa na machozi.
So when you see the sin, you start shedding tears.
Kwa nini mimi nilifanya lile?
Why did I do that?
Na kwa nini nilifanya lile?
And why did I commit that thing?
Na kuna nini nilikaa vile?
And why did I stay that way?
Si Mungu nikubali tu akuone una moyo huo huo huyo Mungu.
Accept me, God. Then he sees you with that heart, with that heart.
Sisi sote tutapata msamaha siku ya leo.
We shall all get the forgiveness this day.
Kwamba uwe na hakika kwamba Mungu anaenda kutupa haja za mioyo yetu.
Once we go to pray, we must be very certain that God is going to give us the desires of our hearts.
Roho chafu Mungu aiondoe, tuwe na hofu ya Mungu ndani yetu.
That God will remove the whole unclean spirit so that we may have the fear of God in us.
Wewe unaona Abraham anasema,
Do you see Abraham saying, I said that
mimi nilisema hivyo maana nilijua nikisema ni mke wangu mtaniua.
because I knew you'd kill me once I say she's my wife.
Kuonyesha kuna mambo mengi yanaharibika ni hii roho.
Showing there are so many things being spoiled because of this spirit, a very unclean spirit.
Roho chafu, si roho ya kuombea mwingine apate mazuri.
It's not a spirit for one to ask for the other to get the nice things.
Kama tungekuwa na moyo huu na roho hiyo, ingekuwa kila mmoja ametulia.
Had we have that heart and that soul, each one of us would be settled down.
Lakini wengi hujitafutia.
But many of us seek things for themselves.
Lakini naamini funguo ya mema umeipata.
But I believe you got the key for the good things now.
Funguo ya mema umeipata.
You've got the key for the good things now.
Watu wanauana,
People are killing each other.
na anayeua si mnyama, ni mtu.
And that's why he was killing is not an animal, it's a man.
Sasa hii ni roho ya mnyama hii, na Yesu yuko tayari, tumruhusu, maana alifufuka.
Now this is a brutish animal, and Jesus is quite ready. Let's allow him because he resurrected.
Mwambie, pita na hapa Bwana, mimi nami nataka kufufuliwa, na atapita na hapa leo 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 leo, atapita mahala umekaa.
Tell him, pass through here, Lord. I want to be resurrected as well. And he'll pass through that place just today. He'll pass through the place you're seated.
Hutakaa kitupu, hutakaa peke yako, hutakaa na shida.
You won't sit there empty. You'll never stay there alone. You'll never stay there with problems.
Roho hii sio na hofu, tutamwomba Mungu iondoke ili tuyafikie yale mazuri ambayo Mungu alisema.
This spirit without the fear, we shall pray to God to depart, make it depart from us, so we may reach into the nice things which God talked about.
Amen.
Amen.
Ambayo Mungu alisema mutakula mema ya nchi.
Which God talked about. You'll eat the good of the land.
Si matatizo ya nchi, si tabu ya nchi, mazuri ya nchi na mazuri yako asubuhi ya leo.
Not the complications of the land, not the troubles of this land. No, the nice things of this earth. And those nice things are there this morning.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Hili neno Mungu atujalie liingie mioyoni mwetu, utapata mabadiliko makubwa.
This thing, may God enable us that it should get into our hearts. You'll get very great changes.
Utapata mabadiliko makubwa.
You'll get very great changes.
Maana kinachoharibu ni hakuna hofu ya Mungu.
Because the thing that destroys is the lack of fear of God.
Wewe unaonaje Ibrahim anatembea na ni mwanadamu kama sisi, kuonyesha kuna watu wengi wana roho hiyo.
How do you find it? Abraham is walking along and is a human being like us, showing that there are so many people who have that type of spirit.
Ibrahim anaulizwa, alikuwa na roho ya kuokoa Ibrahim,
Abraham was asked. He had a saving spirit, that Abraham.
amejitoa hata kama watamchukua, maana wanaona ni ndugu yake,
He had offered himself. If they'll take her because they find that that is a sister, it's okay, I'll get a brother-in-law here.
hakuna neno ataitwa semegi hapo, kuliko kusema huyu ni mke wangu, si nitamalizwa mimi?
Other than saying this is my wife, I'll be finished away completely.
Na ni wangapi wamemalizwa?
And how many people have been killed here?
Na ni wangapi wamemalizika?
How many people have finished here because of this spirit?
Ni sababu ya roho hii, ni sababu ya roho hii, ni sababu ya roho hii, ni sababu ya roho hii.
Just because of this spirit. It's just because of this spirit. It's just because of this spirit.
Na Mungu anataka tuokoe mchana wa leo.
And God wants to save us this afternoon.
Kata shauri mahala ulipo, umwambie Mungu sina hofu,
You better decide wherever you are and tell God, I don't have any fear in me.
na Mungu atatupa.
And God will give us.
Mungu atatupa.
God will surely give us.
Je, mnataka mabadiliko?
Do you want the changes?
Mabadiliko yako tu wewe ukubali moyoni mwako kwamba sina hofu ya Mungu.
The changes are there. Just agree in your heart that I don't have the fear of God.
Kumbe hata mengi imeharibika kwa sababu sina hofu ya Mungu.
So many things are spoiled because I didn't have the fear of God.
Pendo kamili ndani ya mwanadamu si kamili,
Then the perfect love in the human being is lacking.
lakini Mungu amechagua Jumapili ya leo.
But God has chosen this Sunday.
Yesu amefufuka, anasema mmefufuka pamoja naye.
Jesus is resurrected. He says you have resurrected together with him.
Hayuko tena pale kaburini pale.
He's no longer in the grave.
Amen.
Amen.
Hata ukipiga makofi ndugu piga.
If you want to clap your hands, go ahead and clap.
Maana unampigia mtu aliyeshinda kifo, Bwana Yesu.
Because clapping for somebody who defeated death is the Lord Jesus.
Chukua nafasi nzuri.
You take a good opportunity.
Wakati tukienda katika maombi, chukua nafasi nzuri.
At the time we go into prayers, you take some good opportunity.
Kumbe hii roho ya kuua ni roho mbaya.
So this killing spirit is very evil.
Kumbe inaanzia mbali.
So it starts from very far.
Hata mtu anaweza kuua hata babake.
One can kill his own father.
Mmoja alidunga kisu babake, na ni kashamba tu, hata haifiki eka 20.
One stabbed his own father with a knife. It was a very small farm, not even 20 acres of size.
Anataka akae yeye.
He wanted to stay there himself.
Roho isiyo na hofu hii.
A spirit without any fear.
Unapoteza uhai wa mzazi kwa ajili ya mapato yake mwenyewe.
You lose the life of a parent because of his own gains.
Mbona usitafute?
Then why don't you seek?
Amen.
Amen.
Roho isiyo na hofu.
The spirit without fear.
Roho isiyo na hofu.
The spirit without fear.
Mimi naamini kabisa kuna ukombozi mkubwa.
And I believe very highly that there's a very great redemption.
Roho wa Mungu ananena hili, maana Bwana Yesu amefufuka.
The Spirit of God is talking this word because the Lord Jesus is resurrected. He is resurrected.
Amefufuka, ametoka kwenye roho ya uaji.
He's got away from the killing spirit.
Amefufuka.
He's now resurrected.
Walisema ameuawa.
They said he had been killed.
Leo yuko hai.
Today he's quite alive.
Anatembea pamoja na sisi.
He's walking together with us.
Amen.
Amen.
Hili ndilo neno, watu wa Mungu.
This is the thing, you people of God.
Ikiwa umelipewa namna hiyo, aliyetupa neno hili ni Mungu.
If you have given this word like that, the one who gave us this word is God.
Hivi kuna maovu mengi yanafanyika, maana yule roho wa hofu hayumo ndani.
There's so many evil things being happening, but the spirit of fear is not inside one of these people.
Kila mtu anafanya vile atakavyo, kila mtu anatenda vile atakavyo.
Each one does whatever he wants to do. Everybody acts on the thing he wants to act on.
Tutamuomba Mungu tumwambie, utuokoe kwa sababu sina hofu ya Mungu maishani mwangu, tangu utoto wangu sina hofu ya Mungu.
We shall pray to God and tell him, save us because I don't have the fear of God in my life. Right from my youth, I don't have the fear of God.
Wewe unaona baba amepewa chakula anakula.
You see your father having been given food and he's eating.
Watu wameanzia mbali.
People started from far.
Haya, baba ametiliwa mboga ni nyama,
Okay, the relish has been put for him, that's meat maybe.
mna mifupa mizito mizito, we mtoto huyawezi hayo.
There's some very heavy bones. You cannot chew those things as a child.
We unapiga nduru unasema za baba ni nyingi,
But you howl so much saying that my father's relishes in so much.
na mimi nami niitilieni kama vile baba.
Put into my bowl as much as that of my father.
Haya, roho ya wizi inaanzia hapa.
Okay, that's where the spirit of thieving starts from.
Kama hukupewa unakuwa kama paka sasa.
If you are not given, you become like a cat now.
Unaenda na kifua, unaenda polepole.
You so slow, very slowly. You move very slowly.
Ha?
Okay?
Unaenda wapi ndugu?
Where are you going to, brother? Oh, no.
Nilikuwa nacheza tu.
I was just playing around.
Kumbe natafuta hiyo sufuria ya mboga.
And they wanted that saucepan which has the relish in it.
Leo ni kuomba kabisa.
Today is to pray very fully.
Je, mko tayari watu wa Mungu?
Are you ready, you people of God, now?
Ni siku ya kukombolewa, siku ya kufufuka Bwana Yesu.
It's a day of redemption, a day of the resurrection of the Lord Jesus.
Roho chafu iliyomuua Bwana Yesu, ndio hiyo roho Mungu anaizungumza.
A very unclean spirit which killed the Lord Jesus. That's the spirit that God is talking about.
Ibrahimu akakutana nayo, akaulizwa mkewe, akasema huyo ni ndugu yangu,
Abraham met it. His wife was asked. She said, no, this is my brother.
chukueni mpeleke kule nyumba ya wageni.
Oh, take her to the guest house.
Wakaenda.
They went.
Haya, pilau watu wakala, anaweka makoti yake chini mzee, akaambia unafanya nini?
Okay. People ate lots of rice. And the old man put his coats down. Was told, what are you doing?
Huyu ni mke wa mwenyewe.
This is somebody's wife.
Aliruka juu na kulalamika, kwa nini umefanya namna hii?
He jumped up there and started complaining. Why have you done this?
Anataka kumfanya Ibrahimu kuwa ni mkosa.
Wanting Abraham to become a transgressor.
Umeniletea laana katika ufalme wangu kwa nini?
Why did you bring a curse in my kingdom?
Akaambiwa, mimi niliona hapa hakuna hofu ya Mungu na wataniua kwa ajili ya mke wangu, ndio nikasema hilo.
Was told, no. I saw there was no fear of God in here, and they'll kill me for the sake of my wife. That's why I said that.
Akaokoka.
He was saved.
Lakini kama angesema huyu ni mke wangu, huyu nilifunga ndoa naye juzi, karibuni nyumbani kwangu, kuna mgeni muje mumuone.
But had he said, this is my wife, was Solomon married just recently, come into my house, welcome in. Okay, with this new person there, come and see her.
Wow. Nanyolewa kabisa nywele zote, nanyolewa ubaki chuma tu.
He would have just been shaved through, very clean, in fact.
Roho chafu.
The unclean spirit.
Lakini Bwana ametukomboa.
But the Lord has redeemed us.
Bwana ametukomboa.
The Lord has redeemed us.
Hofu.
Fear.
Mtu ambaye hana hofu ya Mungu.
One without the fear of God.
Tuchague roho wa kweli.
Let's choose the true spirit.
Na hili ombi tutakaloomba ndilo litakufanya uchague
And this prayer which we shall make is the one that will make you choose and you bear the cost.
na ugharamike. Useme kuanzia sasa.
You say from now,
Maana si kwamba watu hawajui kuna mabaya.
it's not that people don't know there are so many evil things.
Ibrahim aliyaona hata hajaingia hiyo nchi, akaiona vile ilivyo na akaokolewa na vile ilivyo.
Abraham saw them before entering into that land. He saw it how it was, and was saved from how it was.
Hata leo ni mshindi, hata tunazungumza habari zake kuonyesha hata wewe ukiamini hivyo itakuwa hivyo.
Even today is a victor, and we're talking about him. Showing that if you believe it, it'll be like that.
Utakuwa kama Ibrahimu wewe nawe.
You'll be just like Abraham also.
Hutaingia kwa mabaya, utaona uko katika njia nzuri.
You never get into evil things. You'll find yourself being in very good way.
Tena usiku na mchana.
In fact, day and night.
Ni wakati mzuri sana wa kuamua.
It's a very nice time now for deciding.
Umwambie Mungu nisaidie.
You tell God, help me.
Umwambie Mungu nisaidie, kwa sababu nilikoseka tangu utoto wangu.
Just tell God, help me. Because I was misled right from my youth.
Tulianzia huko utotoni huko kufanya yale ambayo si haki.
We started from our youth, doing things which were not right.
Na Mungu anataka leo Bwana akuokoe, Bwana akupiganie.
And God wants today, the Lord should save you. God should fight for you.
Na naamini sisi sote tutakaa vizuri sana.
And I believe that all of us, we shall dwell very safely indeed.
Tutakaa vizuri sana.
We shall dwell very safely indeed.
Maana Mungu ni kimbilio.
Because God is our refuge.
Mungu ni kimbilio.
God is our refuge.
Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao Nitawapumzisha.
He says, come to me, all of you who are suffering, I'll give you rest.
Anasema nitawapumzisha.
He says, I'll give you rest.
Anasema nitawapumzisha.
He says, I'll give you rest.
Uko nchi gani ndugu yangu?
Which country are you in, my dear brother?
Kwa sababu kuna nchi ambayo hukae salama, na hii inakuja kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu,
Because there's this land which you can never be safe. And this comes along because people don't have the fear of God.
na kwa sababu hauna hofu ya Mungu utafanya yale yasiyofaa.
And because there's no fear of God in them, you do those things which are not good.
Hata ukiulizwa na wenzako umefanya hivi kwa nini?
So when others ask you, why have you done this?
Hakuna neno ambalo halifanywi duniani.
There's nothing that cannot be done on this earth. What?
Roho isiyo na hofu.
A spirit without fear.
Muombeni Mungu, watu wa Mungu.
Just pray to God, you people of God.
Kama kuna dhambi imefanya mvua isinyeshe, tutubuni.
If there's any sin that makes the rain never to come down, let's repent.
Tutubu tu.
Let us repent.
Maana wengine hujipa haki.
Because some can justify themselves.
Sema mimi kama ni zaka natoa.
They say, if it is tithe, I give out.
Kuna mwingine alitangulia kusema hayo hapa.
There's one who preceded saying those things.
Mungu, mimi si kama watu wengine.
Oh God, I'm not like other people.
Akaulizwa kwa nini?
He was asked why.
Mimi ninafunga, ninatoa zaka na sadaka, sikosi kwenda kanisani, si kama huyu.
I fast. I give out my tithe and alms as well. I always go to church. I'm not like this man here. What?
Haya, amemaliza maombi yake.
Okay. He had finished his prayers.
Naye mwenzake naye akaingia maombini.
And then his colleague also went into prayers.
Mungu niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi, hata sifai kuangalia juu.
Oh God, have mercy on me. I'm a sinner. I don't deserve to look up there. He was justified.
Akahesabiwa haki. Hata wewe nao utahesabiwa haki ukikubali.
You'll also be justified if you agree.
Unaweza ukahesabiwa haki tu tukikubali.
You can be justified once we agree. We shall pray for God to save us, for God to fight for us,
Tutaomba Mungu atuokoe, Mungu atupiganie, maana yeye ni mwokozi wa ulimwengu.
because He's the savior of the whole world.
Roho ya uaji, roho isiyo na hofu ya Mungu, ni kumwambia Mungu tu, ndani yangu sina hofu yako.
The spirit of killing, the spirit without the fear of God. It means just telling God, I don't have any fear of you in me.
Kumbe ndio sababu nafanya yale na yale yasiyofaa.
So that's why I'm doing such things that are not good to people.
Umwambie Mungu sasa niokoe, nimejijua mimi ni mkosa, maana nafanya yale yasiyofaa.
Tell God, save me now. I've known myself that I'm a transgressor because I'm committing very useless things.
Mwambie Mungu nipiganie kutoka leo.
Tell God, just fight for me from today.
Mwambie ninahitaji roho yenye hofu, roho yenye hofu ambayo mtumishi wako Ibrahim aliiona.
Tell him I need the spirit with fear in me. The spirit with fear, which your servant Abraham saw.
Mimi nami nipe hofu itokayo kwako Mungu.
Give it to me as well. The fear that comes from you.
Mungu akiona hilo, hii leo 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 saa hii tutakapoenda kwa maombi, uwe na hakika Mungu anaenda kuvunja kazi za pepo hapa,
When God sees that sort of thing, just today, at this time, when we go into prayers, be very certain that God is going to break off all the works of the devil.
ataziharibu kabisa.
He'll destroy them completely.
Maana si roho ya kuokoa, roho ya kuokoa ndio Mungu anaiangalia.
Because this is not a saving spirit, a saving spirit. That's the spirit that God looks at.
Na hivi tulio hapa sisi tukubali hivyo, halafu Mungu aweke roho wake, hakika utakuja ufurahi wewe, hata useme kumbe ilikuwa ni Mungu yule, na ni Mungu hata saa hii.
And right now, all of us who are here, let's accept it that way. And then God can put in his spirit. Surely you will rejoice very much until you say that was God. And it's God even at this moment.
Letu sisi ni kukubali.
What we need to do is just agree.
Mukikubali, anasema mtakula mema ya nchi,
He says, once you agree, you will eat the good of the land.
mema ya nchi, anasema tutakula tukikubali.
The good of the land. He says we shall eat it once we agree.
Lakini kitu kinaharibu mipango yote ya Mungu,
But the thing that is destroying all the plans of God is the spirit without fear, which don't have any fear.
roho isiyo na hofu, isiyo na hofu. Ni rahisi kuijua tu.
It's so easy to know it.
Hata wewe ukienda safari, ile nchi unayoenda mgeni au nyumba ile unayoingia mgeni, utaona hata kula kwako chakula ni kwenye hofu.
Even you, when you're traveling, when you go to the land, you're a stranger there, or maybe that house you get in as a stranger, you'll find that by you are eating will be with fear.
Si zinafungwa harusi kila siku.
So many weddings are solemnized daily.
Utaona bibi harusi anakula kapande kanyama kadogo, ni ile hofu kule moyoni.
You'll find the bride eating a very small piece of meat because of the fear in her heart.
Sija wakasema nataka nyama, ndio anafanya hivi.
Lest they say, I love meat very much.
Mbona usile?
Then why don't you eat? They say, no, I've already eaten.
Si nimekula. Wacha arudi nyumbani kwao sasa.
But then, let her go back to her house now. Wow.
Patapita kazi hapo.
Some heavy work will pass through there.
Maana sasa yuko huru, hofu imeenda.
Because she'll be very free then. The fear is gone.
Sema mimi niko kwetu, ngoja nile.
She says, I'm in my own house, let me just eat.
Hata mfupa atavunja.
She'll break even the bone. Yep.
Maana ametoka kule.
Because she's gone out of that place.
Lakini kama una hofu, nawaambia huli, hata ukaachwa peke yako tena hutakula.
But if you have the fear, I'm telling you that you won't eat. Even if you're left alone, you will never eat it.
Sije wakasema mimi nimemaliza sima yao.
Lest they say, I've finished all their maize meal.
Hiyo ni hofu hiyo nayo.
That's the fear also.
Na kuna hofu ya kuokoa.
But there's the saving fear.
Na kuna hofu ya kuponya iletayo mema, Ndivyo asubuhi ya leo Mungu anazungumza.
And there's the fear of healing, which brings in good things. That's what the thing that God is talking about this morning.
Tutakapoenda katika maombi, mwambie Mungu niokoe.
When we go into prayers, tell God, save me.
Mimi nina roho isiyo na hofu.
I have a spirit without fear.
Kumbe ndio sababu njia zangu si nzuri.
So that's why my ways are not good.
Mungu niokoe sasa.
Save me, God, now.
Unipe moyo wa toba.
And give me the heart of repentance and the heart, spirit of repentance which has fear in it, lest I get into sin.
Roho ya toba yenye hofu, nisije nikaingia dhambini. Na Mungu naye atatupa.
And God will give us.
Yeye anasema njoni kwangu.
He says, come to me.
Anaita njoni kwangu.
He keeps on calling, come to me. He says, and I'll save you, and I'll bless you, and I'll heal you.
Anasema nami nitawaokoa, nami nitawabariki, nami nitawaponya. Amen.
Amen.
Usiwe na shaka moyoni.
Don't doubt anything in your heart.
Tarajia Mungu anaenda kutenda kitu kizuri sana.
Expect that God is going to do something very nice to you.
Anaenda kutenda kitu kizuri.
He's going to do a very good thing to you.
Mungu aliahidi.
God promised.
Mungu aliahidi jameni.
God promised, my dear.
Hakuna neno lisilowezekana kwake.
There's nothing impossible to him.
Yote.
All of things are quite possible.
Akawaita wanafunzi wake.
He called his disciples.
Luka 9.
Book of Luke chapter 9.
Luka 9.
Book of Luke chapter 9.
Tumuombe Mungu mchana wa leo atuokoe, atupe roho yenye hofu.
Let's pray to God this afternoon that he may save us and give us a spirit with fear.
Luka 9 mstari wa kwanza.
Book of Luke chapter 9 verse 1.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all demons and to cure diseases.
Je, mnataka maradhi yaende?
Do you want the diseases to go?
Tutaomba Mungu
We shall pray to God
maradhi yoyote yasiyofaa.
for all useless diseases.
Hayafai, maradhi yenyewe hayafai.
The diseases are no good at all.
Ni udhaifu ulio mwilini haufai.
Any weakness on the body is not good.
Akawaita wanafunzi, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo zote.
Then he called his disciples. He gave them the authority and power over all the demons.
Hata hivi umeitwa, umetoka huku na kule.
Right now you are called. You come from different places.
Tutakapoenda kwa maombi, Mungu atupe hiyo roho ya hofu tena pamoja na uwezo na mamlaka juu ya kila kazi za pepo.
When we go into prayers, God will give us the spirit of fear. It will go together with the power and authority over every work of the devil.
Mungu atazivunja na tutakaa salama.
God will break them down and we shall dwell very safely.
Tutafuteni.
Let us seek.
Alifanya kuwaita hao wanafunzi.
He just had to call the disciples.
Kama vile wewe uko hapa hapa, hukuja mwenyewe, ulifanya kuitwa uje usikilize, upewe uwezo na mamlaka juu ya kila pepo, juu ya maradhi yote, juu ya udhaifu wote.
The way you are here right now, you didn't come on your own. You were just called to come and listen and be given the power and authority over every demon, over every disease, over every weakness.
Mungu anaenda kutupa mchana wa leo.
God is going to give us this afternoon.
Hapo ulipo kata shauri, maana sasa tunaenda kwa maombi.
Just decide wherever you are. Because now we're going into prayers.
Jiweke tayari kabisa.
Make yourself ready.
Hivi tunaenda kwa maombi.
We're going into prayers now.
Tunaamini Mungu atatia kitu kipya katika maisha yetu.
We believe that God will put in a very new thing in you, in our lives.
Hebu tusimame.
Let's stand up.
Hebu tufunge macho.
Let's close our eyes now.
Kabla ya kufunga macho, kwanza tuna wimbo tutaimbiwa hapa.
Before we close our eyes, first of all, there's a song that will be made for us.
Sorry. Tupe wimbo kidogo.
Namtafuta Yesu
Akae moyoni.
Na
Yesu,
moyo wangu nataka
oh, namtafuta Yesu, namtafuta Yesu akae moyoni. Imba, namtafuta Yesu,
wangu nataka.
Imba Yesu wa msamaha, imba Yesu wa amani, imba Yesu wa baraka, imba Yesu wa upendo, imba namtafuta Yesu, namtafuta Yesu Namtafuta Yesu. Oh, namtafuta Yesu. Oh, Yesu wa upendo. Imba Yesu wa msamaha. Imba Yesu wa baraka. Imba Yesu wa uzima. Imba Yesu mponyaji. Imba Yesu wa msamaha. Imba Yesu inuaye.
Tufunge macho, tufunge macho sisi sote.
Let's close our eyes. Let's close our eyes, all of us.
Tumwambie Mungu tunakuja mbele yako.
Let's tell God we're coming before you.
Je, muko tayari watu wa Mungu?
Are you ready, you people of God?
Na kwa sababu muko tayari, kwa sababu muko tayari, kila mmoja sasa amuombe Mungu, mwambie mimi nina roho chafu tangu utotoni, nina roho chafu, nina roho mbaya.
And because you're ready, let each one of us now pray to God and tell God, I have a very unclean spirit. Right from my youth, I have an unclean spirit. I have an evil spirit.
Mwambie Mungu nisaidie, nina roho chafu.
Tell God, help me. I have a very unclean spirit.
Mwambie Mungu nina roho lakini chafu.
Just tell God, I have a spirit, all right, but very unclean.
Mwambie Mungu nisaidie.
Tell God, help me.
Na tunaamini Mungu atafanya.
And we believe that God will do exactly that.
Aliahidi kuponya na ataponya.
He promised to heal, and he'll surely heal.
Kila moja kwa kinywa chake umwambie Mungu niokoe.
Then each one of us will, by his own mouth, tell God, save me.
Hebu tuombe ndugu zangu.
Let's pray, my dear brethren.
Mwambie Mungu niokoe.
Just tell God, save me.
Mwambie Mungu nipiganie.
Tell God, fight for me.
Maana ni Mungu wa kuokoa.
Because he's a saving God.
Maana ni Mungu wa kuokoa.
Because he's a saving God.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Asante. Asante mfalme. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Asante mfalme. Oh, hallelujah. Asante. Asante mfalme. Kimbilio mfalme. Kimbilio mfalme wa ajabu. Kimbilio mfalme wa ajabu. Kimbilio Bwana, kimbilio Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Kimbilio Mwokozi Yesu. Baba, ninakuomba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, angalia tunapotea. Angalia tunapotea. Ee Mungu mkuu, Baba wa mbinguni. Bwana jalia. Bwana Yesu jalia. Bwana Yesu jalia. Mwokozi wa huruma rehema Mungu. Baba nakutukuza. Baba nakuinua. Baba nakusifu. Mwokozi uliye juu. Mwana wa Mungu uliye hai. Sifa lako. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Mfalme. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Wa huruma. Haleluya. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Oh, haleluya. Asante mfalme. Asante mfalme. Jina lako litukuzwe. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Haleluya. Jina lako litukuzwe. Haleluya. Asante Yesu. Asante mfalme wa ajabu. Oh, haleluya. Haleluya. Asante. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Asante mfalme wa ajabu. Jina lako. Asante. Amen. Mungu ametuokoa.
God has saved us.
Mungu ametuokoa kabisa.
God has saved us fully.
Ukitoka hapa itakuwa ni oh haleluya.
When we leave this place, it will be oh hallelujah for everyone.
Je, ni vizuri ndugu zangu?
Is it okay, my dear brethren?
Tayari haya maombi ambayo tumeomba yamepokelewa na Bwana Yesu, maana yuko hai.
The prayers we made here have already been received by the Lord Jesus because he's alive.
Lakini tu watu wa Mungu tujue hivi,
But we should know this, you people of God.
tujue hivi, hofu ndio inaharibu.
We should know the fear destroys.
Kama hakuna hofu nzuri ya Mungu,
If there isn't any fear of God, so many things get spoiled.
mambo mengi inaharibika. Pastor Luka Mariki atufungie ibada.
Pastor Luka Marik, please close the service for us with prayer.
Tufunge macho sote ndugu zangu.
Let's close our eyes, all of us, my dear brethren.
Oh, haleluya.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu unatujua vyema Bwana. Uliona vile ambavyo Mwokozi tumekuwa mbali na wewe, kwa sababu Bwana hatuna hofu itokayo kwako. Baba, ni asante kwa ajili ya asubuhi ya pekee, vile ambavyo Mwokozi umemtumia mtumishi wako, maana ulijua Bwana kwa hakika hatuwezi kukuona, maana mioyo yetu haina hofu itokayo kwako. Nashukuru kwa hiyo siri ya pekee ambayo mchungaji mwema umempa mtumishi wako, naye amekuwa mwaminifu kunena na kutuombea, nami nikiwa na hakika Mungu wa mwanzilishi unamsikia, na tayari Bwana umemimina hiyo hofu itokayo kwako ndani ya mioyo ya watu wako Mwokozi. Baba, asante kwa ibada ya pekee ambayo Bwana tulianza mikononi mwako. Hivi sasa Mwokozi ninairejesha tena mikononi mwako. Mungu wa mwanzilishi, ukafumue watu wako kwa amani na utulivu, na zaidi ya yote Baba, hofu yako iambatane nao. Baba, ni asante kwa kuwa umetenda na umetimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi.
Amen.
Amen. Asante Bwana.
Tuko huru kutoka, wimbo ndio huo, uko huru kucheza, yote ni yetu hayo.
We're free to get out. The song is going on. You're free to dance. All these things are yours.
Amen.
Amen.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uweza, uinuliwe Bwana. Oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uweza, uinuliwe Bwana.
Bwana,